Katika juhudi za kutafuta suluhu kufuatia maandamano yaliyoendelezwa na upinzani nchini, viongozi wa kanisa Katoliki wamefanya mkutano na vinara wa Azimio hapa Nairobi. Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nairobi Philip Anyolo na mwenzake wa Nyeri Anthony Muheria, viongozi hao wamesema kuwa wameanzisha juhudi za kufanya mazungumzo kati ya serikali na viongozi wa upinzani ili kupata mwafaka wa kurejesha amani nchini. Maaskofu hao aidha wamewataka maafisa wa usalama kufuata sheria na kuwapa waandamanaji nafasi yao ya kikatiba. Aidha wamewataka wale wanaoandamana kudumisha amani wala si kutumia fursa hiyo kusababisha uharibifu wa mali. Mazungumzo haya yanajiri huku seneta wa jimbo la Delaware nchini Marekani Chris Coons akiwa nchini kwa mazungumzo ya kisiasa.
Palm Sunday iwe ni peaceful na tuweze kufanya kazi zetu kwa amani, na huku tukiomba pia si tu polisi na washikadau wote wa security tuheshimu na tuweze kuwapa nafasi watu kutembea bila shida. Ni wazi katika sasa mazungumzo yameanza na tutaweza kuwashirikisha, lakini kwa wingi tungewaomba jamani, kama tulivyo wa Kenya tunajua inawezekana, kwa sababu tukianza kuvuruga zaidi, kuumiza zaidi, tutakuwa tunapotezeana muda.
It has been a very interactive conversation, and we are very happy and pleased with the role that the church is playing. We don't want to agree that the contents of this conversation for now will remain among us, but we will be talking later.
Mungu Mwenyezi atubariki, abariki na nchi yetu, abariki viongozi wetu wote ambapo ulipo na nilipo na wenzetu walipo, tuweze kuwa watu tunapohitaji Mungu anatusikiliza nia yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kukaa nasi daima na milele.